Biashara ya vyombo ina changamoto nyingi, hivyo unapofanya uamuzi wa kuanzisha biashara ya vyombo inabidi uwe mwangalifu. Iwapo unataka kuanzisha biashara ya vyombo ambayo ni endelevu, ni muhimu kufahamu kuwa mambo muhimu katika uanzishaji wa biashara ya vyombo ambayo itakuwa endelevu. Video hii inaeleza mambo muhimu 13 ya kutafakari wakati wa kuanzisha biashara ya vyombo. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie mambo muhimu 13 ya kutekeleza unapoanzisha biashara ya vyombo. Kabla hujaanzisha biashara ya vyombo, ni vizuri kutafakari mambo yafuatayo 13. Namba 1, mahali pa kufanya biashara. Hakikisha unapata sehemu nzuri ya kufanya biashara yenye nafasi ya kutosha na kubwa kuvutia wateja. Namba 2, aina ya wateja utakaohudumia. Fanya uamuzi wa aina ya wateja ambao unataka kuwahudumia. Namba 3, tafakari aina ya bidhaa ambazo wateja wanapenda. Vizuri kufahamu aina ya bidhaa ambazo zitavutia wateja wengi. 4, tengeneza mfumo wa kuendesha biashara ya vyombo. Ni muhimu kuweka malengo ya biashara ya vyombo na kuweka mfumo wa biashara ambao utafanikisha kufikia hayo malengo. 5, uchaguzi wa wafanyakazi. Kwa kuwa mafanikio ya biashara ya vyombo hutegemea sana uhodari wa wafanyakazi, ni muhimu kuhakikisha unaajiri wafanyakazi wenye elimu ya kutosha na uzoefu wa kazi ya biashara ya vyombo. 6, tafakari utakavyopanga bidhaa za vyombo kuvutia wateja. Ili kuvutia wateja ni muhimu upange bidhaa zako za vyombo ili uweze kuwavutia wateja wengi. 7, fungia wateja bidhaa kwenye vifurushi vyenye mvuto. Ili kuvutia wateja, fungia wateja bidhaa wanazonunua kwenye vifurushi vyenye mvuto, visiwe vikubwa sana au vidogo sana. 8, bei za bidhaa ziwe zenye mvuto kwa wateja. Hakikisha bei za bidhaa za vyombo sio za chini sana kiasi cha kufanya biashara kupata hasara au ya juu sana kufanya wateja washindwe kuzimudu. 9, mtaji wa biashara ya vyombo. Hakikisha una mtaji wa kutosha utakaowezesha kuanzisha biashara, kuendesha biashara na kununua vifaa mbalimbali vya vyombo na kubaki na fedha kwa ajili ya dharura. 10, uwekaji wa hesabu za biashara. Weka utaratibu wa kuweka hesabu za biashara ili uweze kufahamu kama unapata faida, mali inaongezeka, madeni yanapungua na mtaji wa biashara unaongezeka. 11, tengeneza business plan. Ni muhimu utengeneze business plan ya biashara ya vyombo. Business plan itakuwa mwongozo wako tangu mwanzo hadi unapofungua biashara ya vyombo. 12, chagua sehemu utakaponunua bidhaa za vyombo kwa bei nafuu. Ili uweze kupanga bei zako ambazo zenye mvuto kwa wateja, chagua sehemu ambapo utanunua bidhaa nzuri za vyombo na kwa bei nafuu. 13, chagua vifaa vizuri vya biashara ya vyombo. Ili uweze kuwahudumia wateja kwa ufanisi, ni vizuri kununua vifaa vizuri kama vile mizani, makabati, fremu za kupanga vyombo na kadhalika. Tumefika mwisho wa video yetu inayohusu mambo 13 ya kutekeleza unapoanzisha biashara ya vyombo. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel Kila siku. Asante na karibu tena.